Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa Ndomba TV. Tuko live sasa katika Review ya Talent Office, tunapatikana Pachanika, Nguvu Kazi, Dar es Salaam. Niko na mtumishi wa Mungu hapa, tumeambatana, tunaleta mada yetu inayosema ijue kesho yako. Unayezungumza naye hapa naitwa Pastor Dadi Ndomba, ni pastor kiongozi, mchungaji kiongozi wa huduma ya Review ya Talent. Kwa hiyo nikiambatana na mtumishi wa Mungu hapa atakwambia mwenyewe anaitwa nani. Mtumishi, nichukue nafasi hii kukaribisha, karibu sana, sema na mtazamaji.
Asante sana. Kwa jina naitwa Pastor Emmanuel. Tuko mahali hapa tunahudumu pamoja. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Amina. Asante mtumishi. Kama tulivyosema, mada yetu leo inasema ijue kesho yako, kwamba wako watu leo hawajui kesho yao, kwamba wako watu leo wanaishi maisha haya tu yanayoonekana kwa leo. Mtu hajui kwamba kesho yake itakuwaje. Anaishi leo, anaona ameshamaliza, hajui kwamba kesho atakuwa wapi, kesho ataishi vipi. Amina. Kwa hiyo sasa hapa mtumishi, wewe kwa upande wako unavyojua, kwa watu hao ambao hawajui kesho yao, unaonaje?
Asante sana.
Amen.
Ni sahihi kama ulivyosema mtumishi, watu wengi hawajui kesho yao ilivyo.
Amina. Amen.
Kwa maana hiyo wanaenda jinsi wanavyotaka, lakini kesho yao hawajui namna ilivyo.
Amen.
Hiyo inatokana na kwamba hawamjui Mungu.
Amen.
Na kama wangekuwa wanamjua Mungu wangeijua kesho yao ilivyo.
Amen.
Kwa maana hiyo mtu anaweza akasema kwamba kesho yangu nitafika hivi na hivi, nitakuwa na malengo ya namna hii, lakini hafiki hiyo siku kwa sababu amekosa kutokuwa na Mungu ndani yake.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hiyo siku labda imepata changamoto nyingine, aidha ajali, aidha mambo mengine.
Amen.
Hiyo inatokana kwa sababu hawajui kesho yao.
Amen.
Nafikiri labda wewe unadhani unasema.
Ni kweli mtumishi, mimi naona kwa sasa kwa kawaida wako watu wengine ambao hawajui kesho yao, kazi yao ni kushinda kwenye makasino, kwenye mapabu mbalimbali, kufanya mambo ya anasa. Amen, wanafanya mambo ya anasa. Sasa hawa changamoto yao ni kubwa sana. Wako vijana wenzetu ambao hawaamini kama yuko Mungu, wanaamini maisha yao wanaoishi leo, wanaamini maisha yao wanaoishi leo kwamba mbele yao hawajui, na wanaona bora wafanye mambo ya ovyo ovyo. Kwa hiyo ni kitu cha hatari sana, ni kitu cha hatari sana, na ndio maana leo tukaona vizuri tukawa hapa tujadili juu ya vijana wenzetu. Kuna kifo kinakuja. Amen.
Amina,
Kuna kifo kinakuja. Sasa je, mtu akifa anaenda wapi? Mtu akifa anapelekwa wapi? Na watu wengine je, wanaokufa je, wanarudi? Hawarudi. Wakifa wanaenda wapi? Kwa hiyo wako watu inabidi wabadilike. Amen.
amina,
Inabidi wabadilike. Sasa kwa mtazamo huo mimi nilifikiri sasa hawa tutazame namna ya kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe.
amina,
Namna ya kuwasaidia, sababu unakuta mwingine anapata shida, akishapata shida anasema mama yangu wewe, analia mama mama yoyo mama yoyo, kwamba Mungu ameniacha. Sasa Mungu amekuachaje huko kwenye pabu? Mungu amekuachaje wewe huko kwenye makasino? Mungu amekuachaje huko kwenye madisco? Mungu amekuachaje? Ni Mungu kakuacha au wewe umemwacha Mungu? Kwa hiyo ni kitu cha hatari sana, watu inabidi watambue. Amina.
amina,
Watu inabidi watambue, wanapaswa kutambua hili jambo, wasichukulie ki wepesi wepesi. Amina.
amina,
Karibu mtumishi, na wewe useme jambo kwenye hili.
amina, amina.
Mhm.
Ni sahihi kama unavyosema mtumishi, watu wengi kushinda kwenye sehemu za starehe, yaani tunasema starehe kiujumla.
Amen. Amen.
Kwa maana hiyo sehemu za starehe za namna hiyo ndio walikoweka mioyo yao.
Amen.
Kwa maana hiyo kesho yao hawaijui, kwa sababu kesho yao laiti kama kwamba wangeijua kesho yao, maana yake huko wanakoenda wasingeenda.
Amen.
Kwa maana hiyo kesho yao hawajui ilivyo, wanaenda jinsi wanavyotaka. Mungu amewaacha wao, wamejiachisha na Mungu.
Amen. Amen.
Ingewapasa kwamba waijue kesho yao ikoje, lakini wameenda katika njia ambayo sio
Amen.
Okay. Sasa hapa hebu turudi kwenye mada fulani tulishawahi kujadili. Nakumbuka ile mada tulishawahi kujadili, anashinda kwenye makasino, anashinda kwenye mambo ya nasa. Mtoto anaumwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta mtoto anaumwa nyumbani, lakini msaada kwa mtoto hana. Mtoto mama anaweza akasema bwana, mtoto anaumwa, baba kashaenda kwenye nyumba ndogo. Amen. Mtoto anaumwa nyumbani, tunahitaji hela. Au ndugu wengine wanashinda kwa sababu ndugu zao wanaumwa na ndio wawatibie. Sasa unakuta mtu mwingine akifa, sasa yule mgonjwa akifa, pesa zinachangishwa za kila aina, yaani kiasi kingi, milioni ngapi ngapi zinachangishwa. Mtu anajitoa, mimi nachangia milioni 5, mimi nachangia milioni 2, mimi nachangia milioni ngapi, na chakula kinapikwa. Sasa hapa tutambue sasa, je, hawa watu wanakuwa ni kwa ajili ya chakula au nini? Maana hapo ni chakula zaidi eh? Kwa kufanya hivyo hawamsaidii ndugu akiwa anaumwa, lakini akishakufa ndio magari ya kifahari anakuja, utaona na unaona wanachangishana michango mikubwa mikubwa eh? Kwa hiyo ni hatari, au wanasemaje?
Ni sahihi kabisa.
Kitu cha hatari, kitu cha hatari sana.
Hiyo ni sahihi kabisa.
Kitu cha hatari sana.
Naweza nikasema kwamba katika hapo watu wengi wanapenda kuzika, Hawapendi kutibu mtu akae katika na afya njema.
Amen. Na ni vyakula mtumishi, vyakula. Ng'ombe ameanguka pale, anasema leo tumeangusha ng'ombe, ng'ombe kaanguka, ng'ombe kaanguka. Kwa hiyo ni kitu cha hatari. Na hata watu wengine wanaweza kukuta mtu ana shida, watu wanapitisha daftari achampeleke hospitalini atibiwe, hawafanyi hivyo, lakini akifa tu watu wanaongozana, ng'ombe kaanguka, amen, mbuzi kaanguka, yani wanaenda huko kula mambuzi, kula mang'ombe, wanasherekea.
Amin. Sahihi kabisa,
Ni kitu cha kibaya ambacho ni kibovu sana ambacho hakifai. Na hii mimi nafikiri mtumishi, hii inaletwa kwa sababu watu wanakosa hofu ya Mungu. Watu wengi wamekosa hofu ya Mungu, hawamjui Mungu.
ni sahihi kabisa.
Amen. Na wamekosa hofu ya Mungu, hawajui, hawamjui Mungu.
Amina,
Kwa hiyo kwa kuwa hawamjui Mungu inakuwa ni tatizo, inakuwa ni tatizo.
amina,
Nikilifaa na upendo umepungua sana kwenye familia zao. Upendo umepungua kwenye familia.
ni sahihi kabisa,
Ndugu kwa ndugu hawapendani.
ni sahihi,
Nikilifaa kwenye maandiko kutoka katika kitabu cha waraka kwa Ibrania sura ya 13 mstari wa kwanza unasema upendano wa ndugu na udumu. Sasa upendano wa ndugu unadumuje? Mtu anaenda anamsaidia ndugu, amtibii ndugu, unapendanaje?
ni sahihi kabisa.
Wewe unaona jirani yako pale ana shida, anaumwa, huendi kumjulia hali, huendi kumsaidia. Ni changamoto. Amina.
Amina
Upendano haupo, upendano haupo, na upendano hauwezi ukaja kwa sababu watu hawampendi Mungu.
kabisa, Mungu
Ingekuwa wanampenda Mungu ingekuwa ni rahisi.
ni sahihi kabisa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naona kwenye hilo watu walizingatie. Sasa hapa turudi sasa, tutazame, je, nini kifanyike ili kuweza kutatua hili tatizo? Nini kifanyike kwa watu? Mtumishi, wewe unaonaje? Nini kifanyike ili hii changamoto hii watu wasiwe nayo? Nini kifanyike unadhani?
Asante sana mtumishi. Kwa sababu hivyo na watu wamemwacha Mungu, kitu kinachotakiwa kifanyike ni kwamba warudi katika mstari ambao Mungu anataka.
Amina.
Wamjue Mungu ndio watapata furaha, huko kuna amani.
Amen.
Wamjue Mungu, maana maandiko anasema ukimjua Mungu na ndivyo mema atakavyokujilia.
Amen.
Kwa maana hiyo kinachotakiwa kifanyike ni kumjua Mungu na Mungu akae ndani yako, ndiyo mambo yote yatakwenda sawa.
Amen.
Au nadhani wewe unafikiri?
Amina. Imekaa sawa, imekaa sawa kwamba Mungu ndio kitu cha kwanza. Mungu ndio kitu cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Kwa hiyo Mungu ni kitu cha kwanza, kitu cha kwanza Mungu.
amina.
Sasa hapa narudi kwa mtazamaji sasa, mtazamaji wetu unayetutazama, mtazamaji wa Ndomba TV, leo tuko hapa, unaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, WhatsApp, Twitter, kwa hiyo TikTok kule, tukurudishie na wewe unasemaje kwenye hili, unalionaje? Liko sahihi? Kwani liko sahihi? Basi tukuombe Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Amina. Najua tunahitimisha hichi.